Na hii leo nimealikwa katika jukwaa hili la uziduaji la mwaka 2022. Nimealikwa na watu wa taasisi ya Haki Rasilimali ambayo ndio iliyoandaa kongamano hili, na nimeshiriki katika mada iliyokuwa inazungumzia kitu kinaitwa Just Transition katika nishati. Kama mnavyoweza kufahamu, ndugu mtangazaji, kwamba dunia imeingia katika changamoto inayosababishwa na matumizi ya hewa ukaa ambayo imezidi sana katika dunia na inatuletea changamoto katika hali ya hewa. Hili swala ambalo linazungumzwa kuhusu kuongezeka kwa joto duniani kunasababishwa na uzalishaji mkubwa wa hewa ya ukaa katika dunia. Sasa hii mada ya Just Energy Transition inazungumzia ni jinsi gani dunia inaweza ikatoka katika matumizi ya nishati zinazozalisha hewa ya ukaa kwenda katika nishati safi ambayo haizalishi hewa ya ukaa, na hii ni katika jitihada za kuokoa dunia yetu. Kwa wale wasiofahamu, nishati hizi ambazo kiasilia tumekuwa tunazitumia, mkaa huu wa kawaida tunaotengeneza kutokana na miti, lakini mkaa wa mawe, mafuta ya diesel, mafuta ya petroli, hizi zote ni nishati ambazo zinachafua mazingira kwa kuongeza hewa ya ukaa katika dunia. Sasa dunia kwa ujumla wake iko katika mchakato wa kuhama kutoka huko na kutumia nishati ambazo hazichafui mazingira, ambazo ni nishati ya jua. Tunatumia sola kuzalisha umeme, nishati zinazotokana na maji, kwa mfano bwawa hili tunalolijenga kule Stiegler's Gorge, bwawa la Julius Nyerere. Lakini pia kuna nishati zinazalishwa kwa kutumia upepo na kuna nishati inazalishwa kwa kutumia joto ardhi. Hizi zote ni nishati safi na ndio mada kuu ambayo tumekuwa tukiijadili kwa asubuhi ya leo hapa, kwamba ni jinsi gani tunaweza kutoka huko kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Lakini lile neno linalotumika pale kwamba just transition ni kwamba kuweza kuhama bila kuathiri jamii zetu, kwamba unamtoa mtu kutoka kwenye kutumia mkaa wa mawe au mkaa huu wa kawaida kumpeleka kwenye kutumia nishati ambayo ni safi, lakini usimuathiri katika tabia, hali yake ya kawaida ya maisha, kwamba mazingira anayoishi usimuongezee gharama, kwa hiyo kumbadilisha kutoka aina moja ya nishati hadi aina nyingine. Ni kweli unachokisema, gharama ya kuhama ni kubwa mno, na kwa nchi hizi za kwetu ambazo chumi zetu bado ni ndogo, hatuna uwezo wa kubeba hizo gharama. Kwa hiyo kinachofanyika kwa mfano ni moja ya mambo ambayo yamejadiliwa sana kwenye mkutano huu uliopita wa COP27 ambao ulifanyika nchini Misri, ni kuangalia kwamba ni jinsi gani mataifa makubwa yenye uwezo wa kiuchumi yanaweza yakazisaidia nchi zinazoendelea katika kubeba hii gharama. Kitu kingine cha msingi cha kukielewa hapa ni kwamba hii kuhama kutoka aina moja ya nishati kwenda nyingine ni swala endelevu na sio swala ambalo linaweza likatokea ndani ya siku mbili tatu. Ni kitu kitachukua muda. Malengo yaliyowekwa na mataifa jinsi walivyokubaliana katika mikutano hii ya kimataifa, kuna ile Paris Agreement, lakini kuna hii series za mikutano hii ambayo wa mwisho ndo huu COP27 uliofanyika Misri, ni kwamba ifikapo mwaka 2050 huku kuhama kuwe kumekamilika. Kwa hiyo tuna miaka kama 28 ya kuendelea kujiandaa.
Madini ni rasilimali ambayo kama nilivyosema kwenye mkutano pale, rasilimali ambayo ina changamoto nyingi.
Inahitaji hela nyingi sana kuichimba, lakini pia teknolojia nyingi, lakini pia inahusia geopolitics nyingi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ili kuweza kuwekeza, kualika wawekezaji kuja ndani ya nchi, lazima tubalance vitu viwili, kwamba taifa linufaike na wawekezaji nao wanufaike. Wanasema win-win situation. Sasa katika jambo hilo, kama nilivyosema, serikali imekuwa na juhudi za kuboresha sheria tangu wakati wa baba wa taifa, kuboresha sheria ili wananchi waweze kunufaika zaidi. Sasa mwaka 2017 ililetwa marekebisho ya sheria ya kuboresha sheria ya mwaka 2010. Lakini kama nilivyosema, sheria hii ilileta marekebisho haya ilileta sheria nyingi sana ambazo zilileta vipengele ambavyo vilikuwa vina kama kuwaogopesha wawekezaji hivi. Kwa hiyo mazungumzo yetu ya leo tulikuwa tunajaribu kushauri kwamba serikali iziangalie tena hizi sheria, hususan mambo ya kodi. Kuna sheria ambazo zinaonyesha kwamba watafutaji wa madini wanatozwa kodi, na sasa ni vizuri kuhakikisha kwamba anayetozwa kodi ni yule anayezalisha madini ili kuweza kumhamasishaji. Ukifanya hivyo utafanya waondoke. Lakini kama nilivyosema tena, madini haya yamekuwepo Tanzania na utafiti ulivyoanza miaka hiyo ya 1998, tumeendelea mwaka ilipofika mwaka 2015 ugunduzi wa madini haukuendelea tena kwa sababu, na hasa 2017 kwa sababu sheria zile ziliwaogopesha sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wagunduzi tena wanakuja waweze kuendelea kutafuta madini haya ili tuweze kuyachimba.
Na unaona changamoto kubwa katika sekta ya madini mbali na sheria iko wapi?
Changamoto kubwa kama nilivyosema ni tabia ya madini yenyewe, kwamba ni rasilimali yenye tabia ambayo inatupeleka zaidi kwenye nisemeje, ni rasilimali kama nilivyosema zilitumiwa sana na wakoloni. Walivyokuja wakoloni walikuwa wanazichukua. Sasa sisi tumekuwa huru, tunataka tunufaike. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto kwamba zinahusisha siasa sana, na mara nyingine wananchi wanalalamika sana. Lakini changamoto nyingine ni kwamba unapoyachimba madini yanaitwa extractive au uziduaji, unatoa kwenye ground, ukishayatoa yanakuwa na effect ya mazingira, lakini pia yanaharibu mazingira ya watu. Kwa hiyo hizo changamoto lazima zitengenezwe sheria nzuri ili unapochimba uweze kurudisha mazingira vizuri, lakini na wananchi walioko kwenye eneo lile waweze kunufaika.
Naitwa Adam Anthony, ni mkurugenzi mtendaji wa Haki Rasilimali. Sisi ndio waratibu wa jukwaa la uziduaji kwa miaka kadhaa iliyopita. Mwaka huu 2022 tumekutana Dodoma, tukikutanisha wadau wa sekta ya uziduaji, lakini tukiwa na kauli mbiu ya kuangalia uchumi shindani na viwanda katika sekta ya uziduaji.
Na ni katika maeneo gani ambayo mnaona yanaleta changamoto kwenye uziduaji?
Bado tuna changamoto nyingi katika sekta ya uziduaji. Na kadiri muda unavyozidi kwenda tunazidi kufanya vizuri katika baadhi ya maeneo. Tumeweza kupata sheria, tumeweza kupata miongozo na sera, lakini bado tuna changamoto, kwa mfano ushiriki wa makundi tofauti, kwa mfano wanawake, lakini pia faida na hasa katika jamii ambazo zinazunguka migodi bado imeonekana ni duni, jamii husika zimeonekana bado zikiwa katika umaskini. Lakini pia hata katika sera bado kuna vifungu ambavyo vimekuwa vikikinzana na sheria nyingine ama vikiwa na utata kidogo.
Na nini kifanyike sasa?
Kwetu kama wadau wa sekta ya uziduaji, moja huwa tunafanya tafiti ili kuweza kuinform majadiliano na serikali, makampuni na wadau wengineo. Kwa kitu cha kwanza ni kukutanisha wadau kuweza kuzungumza, kuulizana na kushare experience, lakini ni kitu ambacho tunaendelea kufanya kwa miaka mingi sisi kwetu ni uchechemuzi ama advocacy, kuweza kufanya kazi kwa karibu na serikali na hasa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Imekuwa ni kamati sikivu, tukijadiliana kwa ukaribu. Pale tunapokuwa na maswali, tunapokuwa na ushauri, imekuwa rahisi kuwafikia, lakini hata wao serikali na hasa Wizara ya Madini imekuwa wao ni rahisi kuja kwetu sisi wanapohitaji ushauri au wanapohitaji maoni. Kwa hiyo changamoto hizi zote ni ushirikiano baina ya wadau kuweza kuzungumza na kuzitatua kwa mazungumzo.
Hali ikoje katika sekta hiyo ya uziduaji nchini?
Ninaweza kusema tuna kama nilivyosema, tuna changamoto, lakini bado pia kuna maeneo naweza kusema tunafanya vizuri. Kwa mfano hivi juzi tu Haki Rasilimali ni sehemu ya wadau walioitwa na Wizara ya Madini kuweza kujadili kanuni ambazo zitaangalia jukumu la kampuni kwa jamii husika ama corporate social responsibility, kitu ambacho hakikuwepo hapo awali, na hiyo ni kiashiria kimojawapo kwamba tunaelekea katika right direction. Lakini hii pia si mafanikio peke yake. Kama nilivyosema, kuna changamoto, kuna wachimbaji wadogo, kuna haki za wananchi ambao wapo katika maeneo husika, pale ardhi inapochukuliwa fidia zinakuwaje, muda unakuwaje, haki zao pia. Kwa bado tuna changamoto, tunapata kimoja, lakini bado tunaendelea kupambania zile changamoto ambazo bado hatujaweza kuzitatua.
Hizo changamoto kwa wachimbaji wadogo ni zipi?
Wachimbaji wadogo wengi ukizungumza nao, na hasa sisi tunaofanya tafiti, wengi watakwambia changamoto za mikopo, lakini pia mgongano na hasa kati ya wachimbaji wadogo na makampuni makubwa kwenye kupata leseni, lakini na maeneo wanayokabidhiwa kunakuwa bado kuna mgongano kati ya hayo makundi makubwa mawili. Lakini kikubwa ambacho sisi tunakiona ni kwamba mchimbaji mdogo, lengo ni kwamba wakue, waweze kuajiri watu wengi, waweze kuingiza kipato, kulipa kodi na kuweza kukua pia, kwa sababu hiyo ndio namna nchi inaingiza mapato na wananchi pia kuweza kuneemeka. Kwa hiyo pamoja na changamoto zao wanazozifanya kama serikali, nafikiri ni kuweza kuangalia, kuwapatia mikopo, kuhakikisha usalama wao pia, kutatua migogoro kati ya wachimbaji wadogo na wakubwa, na lakini kikubwa pia ni kuweza kuwatafutia masoko.
I've been here at the National Extractives Conference organized by Haki Rasilimali. Basically, the conference has been a very great platform in terms of talking about the importance of an integrated singular market economy from the extractive industries, where the challenges pertaining to why African countries have not really fostered broad-based economic development from their resources continues to be a challenge because of the issues of their failure to harness the national wealth that and the multiplier effects that come from the extractive industries through creating direct linkages with other key economic sectors within the economy. And as such, this is one of the key issues why SADC economies and even African economies have not really maximized on national economies of scale, because they've been working in silo approaches, which emanate by the failure for them to be able to harness on those diversified economic opportunities where the extractive sector continues to be a silo in terms of its contribution to the economy. And this meeting, we have been talking and participants have been talking about that there is need for political will by our African states to ensure that they actually implement and actually enforce some of the regional frameworks that have come into place, such as the Africa Mining Vision, the African Free Continental Trade Area, the SADC Mining Protocol, and many others that have been actually developed, because those frameworks provide the roadmaps in terms of how the importance of building economies of scale for competitiveness and also for ensuring that there are also other commodity markets that can be harnessed through intra-trade, harnessed instead of us exporting the jobs that are needed for our people, the revenue that can be harnessed from the production of technology that can be through value addition. So it is important that the government and the private sector and all the other key important actors within the mining sector, especially in terms of the governance discourse, take forward some of the discussions and also the proposals that are coming up from this meeting, because they really provide a good proposal that can help the Tanzania economy, and not just the Tanzania economy, but broadly the African states to be able to transform their extractive industries in line with the expectations that the citizens have in terms of really having transformative lives from their resources.